Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Mkurugenzi wa kituo cha kulea na kukuza vipaji vya watoto katika mpira wa miguu Gaido Sport Center amewataka wazazi na walezi kuona umuhimu wa kukuza vipaji vya watoto kwa kuwapeleka kwenye vituo. Mkurugenzi amesema hayo wakati akizungumza na Tai Media.
Gaido Sport Center ni kituo cha kitofauti sana. Kijana hata kama amekuja huko alikotoka amebezwa sana, ameonekana hawezi kucheza mpira, lakini akifika Gaido Sport Center kiwango chake kinaongezeka maradufu. Sisi ni wale ambao tunawachukuaga wale ambao watu wanasema wameshindikana. Sasa sisi kwetu tunawanyosha na wanakuwa ni wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo vijana wote nawakaribisha Gaido Sport Center, tuendelee kufanya mpira mkubwa, mpira ukue katika nyanda za juu kusini pia na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tukiangalia kwamba vijana wetu wanacheza mpira, hata ukiangalia ni mpira wa kasi sana, na hata we mwenyewe ukija hapa Gaido Sport Center mpira wako utabadilika na utakuwa ni mpira wa mfano na mpira wa kwenda mbele zaidi kwa ajili ya kupata timu zozote ambazo unaweza kuchezea duniani. Timu nyingi ambazo zimefika hapa zimevutiwa na vijana. Tukiangalia Ken Gold walikuja wakamwona mchezaji mmoja anaitwa Bwana Peter Bahati Charles, na tulikuwa kwenye mazungumzo, lakini sema hatukufikia mwafaka wa kijana kuondoka, lakini kijana yuko vizuri sana na huyo ni miongoni mwa vijana. Lakini kuna kijana mwingine ambaye tulikuwa naye kwenye kituo, bahati mbaya mzazi wake akapata matatizo, alivunjika mguu Tukuyu. Yule mtoto alibidi arudi Tukuyu, lakini huyo mtoto ndo tulimkosa katika mazingira kama hayo. Nitoe tu wito kwa wazazi. Mpira ni ajira, mpira ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ambacho mtoto kama ana kipaji na unaona kipaji chake ni kikubwa, basi mlete Gaido Sport Center. Ni daraja kwa nyanda za juu kusini, nadhani ni daraja moja ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo mlete mtoto wako atimize ndoto zake za mchezo wa mpira wa miguu. Vigezo sisi ni vichache, kikubwa tu kwanza atupigie simu. Mtoto akishapiga simu anafika pale, tunampatia taratibu kwa kina zaidi namna ya kujiunga, kwa sababu sisi tunaangalia kijana, hata kama kule ulikotoka umekataliwa, lakini sisi tunahitaji nidhamu yako, bidii yako ndio tunahitaji zaidi. Hatuhitaji vitu vingi, tunahitaji kijana akishafika awe na bidii. Mawasiliano yetu ni 07 54 54 30 62, ni 07 54 54 30 62. Na niseme karibuni sana, tuko VETA karibu na Ulambya Sekondari, na kiwanja chetu ni kizuri na sehemu za kufanyia mazoezi ziko zinatosha sana, kiwanja ni kipana. Kwa hiyo hata vijana 200 mia ngapi wanatosha.
Kwa upande wake, kocha wa kituo cha Gaido Mbeya amesema matarajio yake ni kuona Gaido inacheza kwenye ligi tofauti.
Mimi naitwa kocha William Daudi Momolo. Tamanio yangu mimi timu ya Gaido iwe wapi? Nikisema Gaido kwa mimi kwa sababu ndo naliendesha ili gurudumu, ningependa icheze timu za madaraja tofauti tofauti, kama Mwenyezi Mungu atapenda na kama vijana watakuwa wanaelewa nini wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunatarajia labda pengine tutakuwepo kwenye ligi daraja la 4 ngazi ya mkoa. Tuingie tuonyeshe tulicho nacho, tukipanda kwenda la 3 is better.
Wachezaji wa timu ya Gaido wamesema watapambana kuhakikisha wanawakilisha vema taifa la Tanzania.
Kwa jina naitwa Petro Mkumbo, tokea kituo cha Gaido Sports Center Academy. Kwanza niliamua mwenyewe, nikaelekeza wazazi wakanisikiliza, na baadaye wakanileta kwenye kituo. Wenzangu wakanichagua kama captain, wanaona nafaa, wakanichagua kama captain wao. Nawashukuru.
Kwa majina naitwa Ayubu Michael Mwaibambe, natokea kwenye kituo cha Gaido Sports Center. Ni akili tu ya mchezaji anavyofanya uwanjani, anavyopambana na watu. Mimi sio kwamba namfuata mwilini, mimi namkabia tu akili. Kama yeye anavyokuja na mimi ndo naenda hivyo hivyo. Na mimi matarajio yangu nataka nifike mbali kimpira. Natamani kuwa Simba huko Yanga, ligi kuu, yani kikubwa nichezee ligi kuu.
Naitwa Boniface Poasa Ayubu Samson. Nimetokea kwenye academy ya Gaido Sports Center. Nimeiona ni academy nzuri sana, inalea vizuri na kukuza vipaji vizuri, ndio nikajiunga. Mazoezi mazuri napata kwa kocha, lakini timu kama timu tunacheza kwa kuungana, ndio maana naonekana ninacheza vizuri, tunacheza kitimu, sio kila mtu anacheza kivyake, tunacheza kitimu, ndio hivyo tunaonekana tuko wazuri. Malengo yangu ni kufika mbali, nikachezee timu ya Taifa Stars. Vijana mnaojua mpira, karibuni, njoni tucheze. Ni timu nzuri, ni kituo kizuri, kinalea vizuri, ni kizuri ya.
Njoni tucheze mpira. Kama unajiona kijana unajua, hata kama hujui unajifunza nini, tunacheza. Njoo tucheze mpira. Mpira ni mzuri. Vijana wenzangu, njooni tucheze mpira. Yeah, tunafika mbali. Tunapambana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Isaka Azimio, nimetokea Tunduma. Nilijiunga na Gaido Sports Center mwezi wa 3 kwa tarehe 19. Kitu cha kwanza ambacho nimekipata, nimepata muda mrefu wa kuweza kufikiria malengo yangu na pia kutimiza ndoto zangu. Pia nimeweza kuimprove hasa kwenye swala la mpira, kuchezea mpira pia pamoja na kuipambania timu. Nimeweza kuimprove katika level hiyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu anaendelea kunipigania.
Kwa jina naitwa Shala Stefano Semi, natokea mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpimbwe, kijiji cha Maimoto. Nimefika hapa kama sikosei mwezi wa 3, nimepokelewa vizuri, niwakuta wenzangu hapo vizuri, malezi hapa safi, tunaishi vizuri, mazoezi yanazidi kunoga. Toka kipindi nimefika hapa nilikuwa vibaya, mpaka sasa hivi ninavyojihisi nipo vizuri.
Kwa majina naitwa Peter Bahati Chazi, nimetokea mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpimbwe, kata ya Chamalendi. Nimekuja kwenye kituo cha Gaido Sport Center mwezi wa 10 tarehe 31 na mpaka sasa nahisi nakaribia nusu mwaka. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye kituo cha Gaido Sport Center na nimejifunza vitu vingi sana na mwalimu na anatufundisha vizuri sana, kwa sababu mimi teacher nimefundishwa na maticha wengi, lakini teacher ambaye namuelewa sana ni teacher huyu hapa kwa sasa ambaye anatufundisha anaitwa Momolo. Kuna timu, baadhi ya timu zilinihitaji niondoke kwenye kituo, lakini ikatokana mgongano hapa na pale, lakini ikiwemo Ken Gold na African Sport. Sikukata tamaa na mpaka saizi nipo bado napambana na imani tena nitapata timu nyingine ya kwenda.
Kwa majina naitwa Abubakar Saidi Mtenga, ni mzaliwa wa Mtwara. Kama mimi ni mchezaji ambaye mzazi wangu alihamasika kunileta hapa, na nakumbusha wazazi wengine wajaribu kuwaleta watoto wao hapa katika kituo bora kilichosajiliwa ili waendeleze vipaji vyao.
Mtazamaji wa Tai Media, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili wa kwanza kupata habari zetu.
Ulipo tupo, twende pamoja.